Basi bana, mzigo unaanza. Tuko na bishosti zetu wawili hawa hapa. Hapa kuna bishosti anaitwa Heli, mmoja anaitwa Pili, wako wanajisomea, ni wanafunzi. Dakika chache hizi hapa wanakuja wawili hawa tena wakiwa wanacheza, wanaenjoy maisha, unajua tena. Sasa hapa kuna watoto wanne, watatu ni wa hii familia, lakini huyu mmoja anaitwa Heli amekuja kujisomea. Wakati anasoma hapa akawa amewasalimia, amewapa hai, lakini mmoja anaitwa Jesse akawa ameignore salamu yake, hakutaka kumjibu. So huyu bishosti mmoja anaitwa Pili akasema hapana, dadangu anafanya vibaya. Akaja huku chumbani kuzungumza naye, akamwambia why sister anakusalimia rafiki yangu anaitwa Heli na umegoma kumjibu, kwani unakuwa na tabia za ajabu? Akataka mpaka kumtia mbata, lakini dakika chache akawa amekuja Heli kuachanisha ugomvi, akasema sio kitu kizuri, kama hataki kunisalimia tuachane naye. Basi time wakati wazazi wamerudi nyumbani, hawa akawa anaaga, akasema ngoja nimsindikize rafiki yangu baada ya kumaliza kusoma. Hapa nje akawa anazungumza naye pia kwamba one day natamani nije na mimi nyumbani kwenu kusoma, angalau nipajue. Akasema no, kwetu tutakuja tu, usijali, siku moja tutasomea kwetu mama akirudi, kwa sababu amesafiri kama wiki mbili. Kwa hiyo sasa hivi niko peke yangu na haiwezi kuwa poa kama utakuja nyumbani, kwa sababu inawezekana hata kaka mlinzi asikuelewe. Basi bwana, mzigo kwa umekuja hapa sebreni, mama pamoja na mtoto na Dingi wana kikao, wanazungumza juu ya tabia za mtoto wao anaitwa Jesse, hazieleweki, amekuwa kama katili, binti mwenye tabia za hovyo, hata dada zake hawapendezwi na hiki ambacho anakifanya. I mean hawa wadogo zake. Basi dada akawa amesemwa hivyo yani. Leo wakati Faza amechili hapa, akawa amekuja kumwambia dad, leo shuleni mimi nilikuwa najibu maswali magumu yote najibu mimi tu, na uliniahidi nikifanya hivyo utanipa zawadi. Dingi akasema fresh, nitafanya hivyo. Leo tena ni siku nyingine, bishosti anaitwa Heli amekuja kujisomea nyumbani kwake na rafiki yake anaitwa Pili. Wakawa wanapiga story. Sasa akamwambia Pili, mimi natamani basi Pili akasema natamani tukasomea nyumbani kwenu bana, kwa sababu leo mama hatawai kurudi na hapa nyumbani kutakuwa na mambo mengi. Why tusiende kusomea kwenu? Akasema kwetu tutaenda, ila nilikwambia pia kwamba ni after week moja sasa imebaki tena mama atarudi tutaenda. Basi leo usiku naambiwa wakati bi mkubwa anarudi nyumbani, mama yake na Pili akamkuta Heli amelala hapa mtaani kwenye mitaro hii barabarani. Kumbe bwana binti anaga kwao, yeye huwa analala mtaani. Yani popote yeye anamwangusha, anachapa usingizi, then kesho anaenda shule. Mama anashangaa inakuwaje usiku huu umekaa hapa barabarani unalala hapo, utakuja kubakwa, kuna majambazi. Kwa nini? Akasema sikiliza mama, mimi sina kwetu, sijai kuaga na kwetu, mimi nalalaga popote ambapo panafaa mtu kulala. Kwa hivyo sinaga kwetu. Mama akasema hapana, hii ni hatari kwa binti mdogo kama wewe, inabidi nikusaidie nikupelekee nyumbani. Basi bwana unaambiwa akamchukua akaja naye nyumbani. Amefika nyumbani akabisha hodi, binti akaja kumfungulia. Kumbuka huyu Pili ni rafiki yake na Heli. So alivyoingia ndani akashangaa, sawa ni rafiki yangu, lakini imekuwaje na itikali umekuja naye nyumbani? Mama akasema huyu tutakaa naye hapa nyumbani kwa sababu ya situation ambayo nimemkuta nayo. Sasa Pili akashangaa, hii jamani ni rafiki yangu lakini how come? Basi unaambiwa huku chumbani mama na baba michezo hapa, mwambia mume wake na amekubali. Basi wakati wamekaa wawili chumbani, Heli pamoja na Pili wakawa wanazungumza namna ambavyo maisha yalikuwepo huko mtaani. Akasema kwa nini ulikuwa unanidanganya siku zote, je kuniambia kama unalala mtaani hauna kwenu and vitu vingine, basi wewe ni muongo kibao. Akasema hapana rafiki yangu, ilikuwa ni ngumu kukwambia, lakini I know kwamba one day ningekwambia. Bahati mbaya mamako amenikuta mtaani na nimeshindwa kufanya siri, kwa hivyo inabidi tu unisamee, au vipi bwana? Akasema fresh kilo safi, lakini sijapenda, kwani unafanya hivyo? Basi unaambiwa leo alfajiri ikawa ni kikao cha familia, inabidi hawa wote wajulishwe. Sasa Bishosti anaitwa Jesse ameshangaa yule adui yake asompenda nyumbani kwao kuja kujisomea leo alfajiri amekaa hapa nyumbani kwao, na akatambulishwa pia kwamba kuanzia leo huyu tutakaa naye hapa nyumbani, tutafanya naye vitu vyote, kwa kifupi ni familia. Jesse akashangaa kinoma, oi faza, nyinyi mmejichanganyaje nyinyi? Akaja mama akasema habari ndo hiyo, tutaishi naye hapa nyumbani, atakuwa mwenzenu, mtaishi naye poa. Lakini Jesse akagoma akasema sitaki kusikia na simtaki. Sasa tayari wameanza good life humu ndani. Hapa wakati anatoka zake room amekutana na Heli hapa akamsalimia hi Jesse, akasema oya, sitaki shobo na wewe, sitaki kusikia kabisa. Sasa leo bi mkubwa amekuja zake kitchen hapa, anamkuta Heli akiwa anafanya usafi, akamuuliza wenzako wamelala sasa hivi, wewe unafanya usafi, kwa nini unafanya hivi? Akasema mom, mimi nimezoea haya maisha, mimi ni mtu wa mbanga, mimi ni mtu wa kufanya kazi, sijazoea kukaa bure bure. Da, anasema wakati mamake yuko hai alikuwa anafanya kazi zote ndio anapumzika, kwa hiyo sio mtu wa kukaa bwerere tu. Bado amekuja hapa tena bi mkubwa alfajiri, anakuta amewahi kuamka anafanya usafi ndani. Anasema mom, ukitaka niwe comfortable lazima niwe nafanya hivi ndio najisikia kuwa huru humu ndani. Kwa hiyo lazima nifanye mausafi, nifanye vitu kaa hizi hapa, hapa ndo na enjoy.
Kwa hiyo mbanga ni mingi. Mama akasema jamani, kuna watoto wamelelewa vizuri, mbona mimi vibinti vyangu vinachapa usingizi ile kinoma. Why I say. Tena wakati yupo kitchen hapa, binti unaambiwa akaja tena akasema, mama, mnaweza kukusaidia chochote muda huu? Basi unaambiwa hii alfajiri, wakati watoto wote wameenda shule, huyu binti mmoja yeye amejisahau bana, anaitwa Pili, rafiki yake na Heli. Sasa Heli ni mtu wa kujiwaisha, ashawahi shule ameondoka, lakini Pili alikuwa amelala akaamshwa, oya wenzako wote washaenda shule, wewe umechapa zako usingizi mpaka saa hii hapa. Heli alishangaa. Sasa hii hapa ni siku nyingine tofauti. Mida fulani hivi amechill Jesse hapa, akaja Pili akasema, hey Jesse, unaweza kunisaidia? Niko na homework, niko na mambo kibao, unajua ya pandi fresh. Akasema sina time. Sasa wakati amesema hana time, akaja Heri akasema anaweza kukusaidia hiyo homework yako, usijali. Ai, huyu akachukia kinoma Jesse, hivi inakuwaje unaingilia mazungumzo yetu? Yaani daraja zetu wewe unaingilia kama nani? Akawa amechukia kweli hizo tabia ambazo anazifanya, lakini this time akawa ameingia mama, akasimama Heri akaja kumpokea mazaga, akamwambia mama, pole na safari, umechoka, inabidi nikusaidie pia kubeba hizi mbanga. Hii tabia ambazo watoto humu ndani walikuwa hawajazizoea kabisa, inawaboa kinoma, wanaona mwenzao anajifanya mzungu. Akaja Jesse ku complain kwa mzee wake, akasema daddy, kuna kitu nataka tuzungumze. Mzee akasema I'm busy, lakini alivyokuja Heri Dingi akasema anyway, ngoja nikusaidie binti yangu, hakuna shida. Sasa Jesse akashangaa, mbona mimi Dingi amesema yuko busy, halafu amekuja huyu kikaragosi Dingi anamsaidia. Da, huyu mtoto mchawi nini huyu? Akapita zake na mia, ashaona hili ni tatizo hili, huyu tusipochangamka humu ndani atakuja kutupanda kichwani. Mbona ameanza kuchukua hadi upendo wetu? Dingi anakuwa busy na sisi, lakini yeye anamjali. Dingi akasema usijali binti yangu, akamsaidia hesabu pale shule nini, alafu ikawa fresh. Sasa hii time Dingi anaenjoy na mtoto wake chumbani, wanaenjoy, wanapiga maselfie, wanaangalia video Instagram na Snapchat huko ma TikTok. Akaja binti huyu hapa anaitwa Jesse. Jesse akasema please mom, kuna nguo zenu nataka niwasaidie leo kufua kwa sababu niko na time. Akasema no, nguo zote amechukua Heri, ameenda kuzifua kwenye pale nje, kwa hiyo usijali. Lakini toka lini wewe umeanza kufanya hizi kazi? Kumbe bwana ameona wivu, amemwona Heri kule nje anafua. Alivyokuja huku nje unaambiwa kamwachia moto, kamtia maji ya kichwa na manguo yenyewe. Ile familia inatoka nje hatari, kakichafua kinoma. So anamuuliza what are you doing Jesse? Kwani umemfanyia hivi mwenzio? Mbona una roho ya kwa nini? Unawezaje kufanya hivi? How could you do this? Unaambiwa mtu bana kageuza samaki mida hii hapa, akasema daddy, sio mimi, mimi sijafanya hivi. Sasa unamuuliza wewe taila nini? Na maana hii ndoo imejinua yenyewe kamwagia maji kichwani, ama wewe kuweza kweli? Akasema sio mimi Dingi, ni yeye mwenyewe. Jamani, akamuuliza huyo Pili akasema hata wewe uniamini kweli ni mimi nimefanya? Akasema ndio, mimi sikuamini, mtu anawezaje kujimwagia maji? Basi unaambiwa hii time hali amekuja amejifungia huku chooni analia kinoma, hataki hata kutoka. Baadaye akawa amefungua mlango, baada ya mama kusema sio mama, fungua mlango. Alivyotoka akaja kuzungumza pia na bi mkubwa hapa juu ya kile ambacho kimetokea. So mama akawa anamuuliza unajisikiaje na nini, akampa pole. Basi akamfuata Jesse akamwambia sikiliza, hizi nguo zote alizokuwa anafua mwenzako itabidi uzifue wewe na zitakata. Akasema mama, mimi nawezaje kufanya hivi? Akamwambia ndio, wewe si umeamua kumwagia maji. Akasema so mimi, so mimi. Sasa bi mkubwa anajiuliza pia inawezekanaje ukawa sio wewe na mtu anajimwagia maji na baadaye amekuwa kichaa. Do, binti anatuchekesha kweli bana. Basi hesabu ikamwangukia yeye, naona ndo furaha yake. Haya, fua hizo nguo zote zitakata hapa, usipofanya hivyo utahama ndani. Baadaye kukawa kuna meeting kati yake yeye pamoja na huyu binti huko ndani. Hapa sebreni wakawa wanabishana. Lakini wakati wanabishana bi mkubwa alikuwa anamuona kwa sababu alimwambia kwa hayo uliyoyafanya hapa nyumbani mimi nitakuonesha tu, utajua mimi ni nani. Ngoja tuone. Hey, wanaambiwa Heri kachoka. Baadaye wanakuja huku chumbani, nguo imechomwa na pasi na ni nguo ya shule. Binti analia kweli Heri. Anaona humu ndani shughuli imekuwa ngumu. Binti alivyoitwa akasema, mbona wote mnanishangaa mimi, kwani nini? Akasema mama kwanza akampiga jicho kinoma, kana huyu binti ana akili gani huyu? Baadaye akaja naye hapa sebreni, fimbo, piga magoti. Unawezaje kumfanyia mwenzako hivi, ukachoma nguo ya shule, ukaharibu hivi? Akasema wewe sio mwanangu kuanzia sasa hivi, kiukweli nakuchukia sana. Akaja Dingi pia akazungumza maneno makali, akasema kuanzia leo mimi wewe sitakusikiliza chochote. Binti akasema jamani, sio mimi jamani, nguo imejichoma yenyewe, kwani nguo haiwezi ikachukua moto ikajiunguza?
Basi bwana, binti akamsimulia akasema, sikiliza, jana nilikuona umetoka chumbani kwa Heli usiku, ulikuwa unanyata nyata hivi, unatembea ukirukaruka, ulikuwa umetoka kufanya nini? Hebu acha kutudanganya, si ni watu wazima hapa ndani bana, mbona una viroho vya ajabu? Binti kalia kalia na yeye, lakini huku ndani Heli akasema, mimi nataka kuondoka hapa ndani, nimechoka kwa sababu maisha yanaonekana kuwa magumu, watu hawanipendi, watu hawanijali, bi mkubwa, acha mimi nisepe, mbona ngumu kuishi. Mama akamwambia, sikiliza, endelea kubaki. Lakini pia yuko Pili akasema, nakuomba rafiki yangu, endelea kubaki, tutajirekebisha na utoto tabia, tutaongea pia na Jesse atajirekebisha, alisema ataniua. Basi leo hii ni time nyingine, familia imekaa hapa sebuleni, wamechill, watoto wanacheza, wanafurahia ile kinoma. Dingi anasema ako ni kafarasi, anasema aka ni kafarasi. Lakini time Jesse amekaa alone hapo, wote wamemtenga kwa sababu ya kuonekana hapa ndani ana tabia za ajabu ajabu, si unajua vile vitu ambavyo anavifanya. Kwa hiyo akawa amechill zake pale alone. Akatoka hapa nje ana stress kinoma, anamchukia huyu mtoto anaitwa Heli kuwepo hapa ndani ile kinoma noma. Basi akati amekuja hapa na stress zake, anatembea huku na huku, aelewe aende kushoto kulia, akaja huyu moja kati ya rafiki yake wa karibu, yeye anaitwa Anita, kidogo huwa wanaelewana. Sasa akawa anazungumza naye akasema tufanye mpango, huyu binti bana aondoke hapa ndani, simtaki. Sasa akawa anamwekea simu ya mama yake kwenye begi lake la nguo. Dakika hizi hapa akaja Pili akamkuta, akamuuliza, unamwekea simu ili useme ameiba aondoke hapa ndani, is this is your plan, si ndio? Ai, mama bwana anakuja akashangaa pia akasema, huyu mtoto una laana, ni mchawi nini? Sasa unamwekea simu ili mimi nimwite mwizi. Basi unaambiwa baadaye alivyokuja Heli akaja akamsimulia hivi, akasema sikiliza, wewe nishakuona una roho mbaya, ndio maana siku ile wakati nafua nguo nilikufanyia hivi. Sasa kama ulikuwa hujui mchezo ulikuwa hivi. Wakati anafua nguo alikuja binti akamtukana hapa, akamchamba, akampa maneno ya shombo, akasema unahisi una akili kuliko mimi. Akamcheke, akasema ngoja nikufurahishe, nikufanyie hivi. Kumbe huu mchezo alifanya ni yeye. Kwa hiyo wakati Jesse anasema sio yeye aliyomfanyia hivi, ilikuwa ni kweli, sio yeye aliyomwagia maji. Lakini vipi kuhusiana na nguo ya shule ambayo ilikuwa imeungua? Binti ni yeye mwenyewe alikuwa ameiunguza, na baadaye alijua familia itajua ni Jesse ndiyo ambaye amefanya. Bwana, kumbe Jesse anajitetea, ni ya kweli. Sasa kamuuliza, unafanya haya yote ili upate faida gani? Akasema, unataka kujua? Ndio kwanza mchezo unaanza. Bwana we, najua imekusurprise, lakini kumbe adui wa mchezo ni yeye mwenyewe. Sasa kwa nini amefanya hivyo? Me and you hatujui. Basi leo ni alfajiri fulani hivi, wametoka zao shule, wamerudi nyumbani. Basi mwenzake anaitwa Pili akamuomba Heli, akamwambia unajua tumepewa matokeo ya test yetu shuleni yametoka, alafu mimi nimezingua, kwa hiyo naomba bi mkubwa asijue, kwa sababu mimi na wewe tunasoma darasa moja, kwa hiyo utamwambia akiuliza mwambie mwalimu bado hajatoa matokeo. Heli akasema it's not a big deal bwana, siwezi kumwambia au vipi bwana. Basi leo wakati bi mkubwa amekaa zake hapa amechiri, akaja bi mkubwa akaja na matokeo yake hapa ya shule, akamuonesha bi mkubwa kitu ambacho yeye na rafiki yake walikuwa hawajakubaliana kabisa kwamba inabidi wakifanye, au vipi bwana. Sasa walikuwa wamekubaliana kwamba wasionyeshe matokeo yao ya shule, lakini yeye alikuja akaonyesha matokeo yake ya shule kwa rafiki yake wakati kwa bi mkubwa, wakati bi mkubwa yeye alikuwa amekubaliana na rafiki yake kwamba bi mkubwa asiyaone haya matokeo. Yeye kaja kumuonesha, bwana we, lengo ni kumchomesha mwenzie. Basi Pili midai hapa ametoka na furaha, akaja kumsalimia mama yake na nini, story mingi. Mama akasema wewe matokeo yako ya shule yako wapi? Mbona ya mwenzako nimeyaona, wewe ya kwako yako wapi? Akasema unajua mwalimu wetu hajatoa. Walimu wetu ni wavivu sana siku hizi kutoa matokeo ya shule. Sasa I don't know why wamekuwa hivyo. Sasa mama akamuuliza, sasa kivipi, mbona rafiki yako wewe na Harris mnasoma darasa moja, mbona matokeo yake yamenionyesha na wewe unasema ya kwako mwalimu hajayatoa? Kwa mwalimu huwa anatoa matokeo ya mwanafunzi mmoja mmoja shuleni au vipi? Basi bwana, msala ukaja huko nyumbani huku, ikabidi aje kumfuata rafiki yake huyu kipenzi, akamwambia ilikuwaje umevunja makubaliano? Mimi na wewe tulikubaliana mama asijue huu msala, asijue kama matokeo ya shule yametoka, lakini wewe umemuonesha. Akasema hapana, bahati mbaya tu mimi nilikuwa nimeweka pale sebuleni kwenye kitabu changu. Basi bi mkubwa akashikashika akawa ameyaona mwenyewe, bwana my friend usimind. Anyway, siku ikawa imepita. Leo bi mkubwa ametoka zake kazini, anamwona Heli anajisomea pale nje. Huku ndani mwenzetu Pili alipata 2 ya 2, yuko anaangalia zake movie, anaangalia kina Govinda, kina Arnold Schwarzenegger, enzi hizo kina Komando Kipesi, kina Tompo.
Basi bi mkubwa akamshangaa mwanae, yaani wewe umepata 2 ya 2 kwenye 20 ya 2, kwenye 20 ya 20, mwenzako alopata 20 ya 20 yuko anajisomea, alafu ulipata 2 kwenye 20 umekaa unaangalia kina Tompo, kina Arnold Schwarzenegger, kina Ramsey No, hivi inakuwaje? Ina make sense? Basi bana, so akawa amezingua like hivyo. Kobe mkubwa akapiga hesabu akaona hiki kitoto hiki kinachotaka kujisomea kama mwenzake. Basi leo akawa amekuja hapa street. Hapa kuna mshikaji huyu hapa anaitwa Timothy. Huyu Timothy alisoma naye zamani. So ni mshikaji ambaye anasema mwenyewe alikuwa anamsaidia street, anapata zile sehemu za kulala, anamhifadhi. Kwa ni huyu hapa Timothy. So akasema Timothy ni rafiki yangu na ni mshikaji ambaye alikuwa ananisaidia mimi napata sehemu za kulala, najihifadhi na vitu kama hivyo hapo. Baadaye akasema nikukute na Timothy niende nikafuatia kitabu kwa sababu nimesahau na ofa yangu kule ambako tulikuwa tunasoma. Bwana Timothy alivyobaki hapa kama anajimwagia matonge hivi, akaanza kumsogelea, jambo, unaendaje? Mimi naitwa Timothy, unajua nilisoma na rafiki yako, lakini nilikuwa namsaidia pia sehemu za kulala. Ah, mlikutana wapi? Ah, tulikutana tu street huko, kama utajari tunaweza tukawa chumba na vitu kama hivyo hapo. Basi akati tupiga story, akaja bi mkubwa mama yake na Pili akamkuta hapa street. So akamuuliza Pili, unafanya nini na hili baharia? Mbona sikuelewi street vida hii hapa, na toka lini umeanza kuzunguka zunguka unazurura unachafua mbango? Akasema ni rafiki yangu, anasema yeye Pili Heli amemwahidi kwamba anaenda kufuata kitabu amkute pale. Basi bi mkubwa amemchukua amerudi nyumbani. Story ya kushangaza, anamkuta Heli yuko nyumbani kwao, amerudi na yeye amemwachia street. Bwana we, hiki ni nini na why unafanya hivi kwa ajili yangu? Akasema nilisahau kama nilikuacha pale mtaani, nikasema nafuata kitabu. Jamani nisamehe rafiki yangu. Bi mkubwa mwenyewe kachoka. Halafu rafiki yake anaitwa Pili ndo kachoka mara mbili. Yaani ilikuwaje ukaniacha mtaani tukasema nilikusahau bahati mbaya? Anasema nilisahau tu bahati mbaya kama tulikuwa mtaani, sasa nilipata shortcut mtu akanirudisha nyumbani. Kwa hiyo nikajikuta nimerudi nyumbani, nimesahau kama nimekuacha hata mtaani rafiki yangu, lakini nisamehe, siku nyingine nitajirekebisha. Bwana, hii story ni nzito, ni heavy, lakini kama hatutokunywa maji inaweza ikatuzidia of course, kwa sababu mpaka sasa hivi hapa binti yetu anatuchanganya akili. Mimi nafikiri tuliache hapa kwa leo, tutakutana next week kumalizia sehemu ya pili kwa ajili yangu mimi na wewe. So make sure hauchezi mbali. Ni hapa inaitwa Eflix Movie Recap, mimi naitwa Samba SAMBA. Tukutane kumalizia sehemu ya pili kutokea hapa hapa Eflix Movie Recap. Huyu hapa anaitwa Uchechi Treasure Okonkwo. Bye bye.